ZumaridiNews TV.
Nimefanikiwa, nimefanikiwa kujua unanipenda, unanipenda. Zumaridi mfalme wa wafalme. Nimefanikiwa kujua, kuwa unanipenda. Zumaridi mfalme wa wafalme. Nimefanikiwa kujua, kuwa unanipenda. Zumaridi mfalme wa wafalme. Nimefanikiwa, nimefanikiwa kujua, kuwa unanipenda. Zumaridi mfalme wa wafalme.
Unanipenda.
Asante Baba kwa neema yako na utukufu wako Baba. Tunaamini kwamba siku ya leo ni siku yako teule. Ni siku Baba kukugongea muhuri mfalme kwa habari ya ukombozi, Mungu wa majeshi. Ukombozi Mungu uliyotutendea wanao. Leo ni siku ya kuweka muhuri Baba. Tutazame wanao. Tutazame Mungu watumishi wako Baba. Wewe ni Mungu mweza wa yote. Mfalme wa amani, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tawala Baba. Wale mlioko nje, ikifika saa 10 kamili haujaingia ndani. Sasa hivi bado dakika 6 tu. Wewe ulioko nje unajizungusha. Unajizungusha, ibaki dakika 6. Zimebaki dakika 5. Wewe ulioko nje, ulioko sehemu yoyote, unapaswa uwe hekaluni. Unatakiwa uwe hekaluni. Na ifikapo saa 10 kamili, watu wote wa jikoni wa wapi, tunasitisha kazi zote, tunaingia ndani ya ratiba. Kaa katika roho, tuliza ufahamu wako mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tuliza akili zako mbele za Mungu aliyejaa neema. Tuliza ufahamu wako mbele za Mungu aliyejaa neema na rehema zake tele. Mdai Mungu, mdai.
Baba, nimefanikiwa, nimefanikiwa.
Mdai. Mdai Mungu wa majeshi. Kinachokwenda kutendeka, usipitwe, usipitwe. Hivyo mdai Mfalme Zumaridi, mdai Mungu wa majeshi, mdai Alfa, mdai Omega, mdai mwanzo, mdai mwisho, mdai Mungu aliyejaa neema na nguvu na uwezo, mdai. Mdai Mungu wa majeshi aliyeweka makao ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Kaleni
Wakujua
kuwa unanipenda. Kaleni Mungu atimize agizo lake. Kaa katika ulimwengu wa roho. Mungu wa majeshi atimize agizo lake, alitimize Mungu aliyeweka makao ndani ya kifua cha mwanae Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kamdai Mungu, niguse Baba. Dai Mungu niguse mtumishi wako. Dai Mungu niguse Baba. Endelea kukimbia ulioko bado nje ya eneo, ulioko nje ya geti, endelea kukimbia. Ifikapo saa 10 kamili, mbingu inasimama, mbingu inasimama, mbingu inasimama. Harakisha, ulioko nje ya geti, ulioko barabarani na kuita, ulioko barabarani na kuita. Zimebaki dakika 4, zimebaki dakika 4, mbingu isimame, mbingu isimame. Wale wengine bado kwenye magari, hao ndio wanaopitwa. Zimebaki dakika 2, zimebaki dakika 2, mbingu isimame. Zimebaki dakika 2, mbingu isimame. Harakisha ulioko nje ya geti. Oh, haleluya.
Baba, nimefanikiwa,
Nimefanikiwa kujua kuwa unanipenda. Zumaridi mfalme wa wafalme.
Baba, nimefanikiwa,
Nimefanikiwa kujua kuwa unanipenda. Zumaridi mfalme.
Barikiwa,
Nimefanikiwa kujua kuwa una. Imebaki dakika moja, dakika moja, dakika moja. Imebaki Lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana mfalme amani, Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza Baba, tazama Mungu, niko mbele zako mwanao muda huu na saa hii. Mbingu tayari zimesimama, tayari zimesimama mbingu kwa muda huu na saa hii, tayari kwa ratiba iliyoko mbele yetu. Mungu uliyejaa neema, uliyejaa mamlaka na nguvu, kamata ufalme wa giza, sambaza kabisa ufalme wa giza wote. Mungu kanyaga, teketeza ufalme wa giza wote kwa jina lako Mungu uliyetenda mbingu na nchi. Sambaza ufalme wa giza na bomoa na teketeza ufalme wa giza, mfalme amani. Tawala Mungu wa majeshi, tawala Mungu wa manabii, tawala Baba, malaika wako washuke mahali hapa na utukufu wako ushuke mahali hapa. Kila mmoja mmoja kamgusa Baba sawa sawa na mapenzi yako. Kila mmoja Baba aliyoko eneo hili kamguse mfalme na kwenda kinyume na roho zote chafu kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa, na kwenda kinyume na kila giza, kila uchafu, kila ubaya, na kwenda nao kinyume kwa utukufu wako Mungu. Tawala Baba, tawala Mwana, tawala Roho Mtakatifu, tawala Mungu wa majeshi, tawala Alfa, tawala Omega, tawala mwanzo, tawala mwisho, tawala katikati yetu siku ya leo. Siku hii ya leo ikafanyike kumbukumbu kubwa ya ajabu siku ya leo katika mbingu, katika dunia. Ninawalika uwepo wako, ninaalika makerubi majemedari, ninaalika uwepo, ninaalika makerubi, naalika majemedari, naalika utukufu wako utande. Nafukuza giza, nafukuza ubaya wa kila aina, bali nguvu yako Baba isimame katikati yetu. Zoezi hili la kugonga muhuri likaishe salama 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 kwa uweza na nguvu zako. Sante Mungu wa majeshi, ninakuomba ukatie timu na malaika zako na makerubi wako watawale, watande ndani ya hili eneo. Malaika watande, makerubi watande. Wewe ni Mungu, kaguse kila mwanadamu aliyepo katika eneo hili. Utukufu wako Mungu usipite. Kila mmoja atoke na muhuri wako, kila mmoja Baba atoke amegongewa muhuri. Maana muhuri Baba, muhuri ni wa mwisho. Mtumishi asiyo na muhuri, huyo sio mtumishi. Mtumishi asiyekuwa na muhuri, huyo hahesabiki katika mbingu, hahesabiki katika mbingu, hahesabiki katika ufalme wako. Ninakusihi Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, tawala, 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 tawala. Utukufu wako utende, tenda mfalme, wewe ni Mungu. Ninaomba nami uniongoze juu ya zoezi hili, kaa ndani yangu niongoze, kaniongoze, kanitangulie juu ya zoezi hili ambayo inakwenda kufanyika muda huu na sahihi. Fanya ndani yangu, fanya ndani yangu kwa uweza na nguvu zako, ni katika jina la Mungu wa Israeli. Wote tuseme amen. Tukae kwa muda dakika 10. Atukuze mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Ainuliwe Mungu wa majeshi, Alfa na Omega. Naomba hili zoezi ninapoenda kulifanya, asiwepo mtu akuendelea chochote. Wale maharusi, naomba wale walioko kule ndani, mwenyekiti, Kule maharusi, sitaki mtu ampambe mtu, sitaki mtu amshike mtu. Wasimame mpaka nitakapomaliza zoezi hili. Nenda kawaambie mwenyekiti. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Na wasimame, akili zao zielekee huku, fahamu zao zielekee huku. So wasimame na wazia harusi, watatoka na sera zao hapo, utashangaa. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Naomba utege sikio kwa muda mchache, tuna ratiba nyingi siku ya leo. Tega sikio lako kwa makini kwa muda mchache tu, kisha tunaingia ndani ya zoezi zito la Mungu Baba mwenyewe. Kila mmoja anatambua siku ya leo ni siku gani, mwana mfalme. Kila mmoja anaelewa kabisa kwamba mbingu tayari iko tayari kwa habari ya uzao wa kwanza kwenda kutimiza kile ambacho Mungu ameagiza. Mbingu yote sasa iko tayari kwa kutimiza kile ambacho mmekisokea ndani ya miezi miwili kasoro. Sasa mbingu iko wazi, mbingu iko wazi, na sasa navyoendelea kuongea, mbingu imesimama, mbingu imesimama, inasikiliza taratibu zinazoendelea duniani. Kaa katika uwepo, mwambie Mungu niguse leo. Toa ufahamu wako ndani ya harusi, mwambie Mungu niguse, niguse Mungu wa Zumaridi, nitembelee siku ya leo. Siku ya leo ni siku yangu juu ya utumishi wangu, ni siku yangu, ni siku ya mzaliwa wa kwanza, ni siku ya mzaliwa wa kwanza ambaye ni wewe uliyekaa hapo. Hivyo basi, kama ni siku ya mzaliwa wa kwanza, basi unatakiwa kudai kama mzaliwa wa kwanza, Mungu afanye nini kwako siku ya leo? Mwambie Mungu, nimekuwa na safari ndefu ya maombi kwa ajili yangu, kwa ajili ya kitu ulichokipanda ndani yangu. Nimekuwa na safari ya miezi miwili kasoro ya kuombea karama yangu, ya kuombea maisha yangu, afya yangu na kadhalika. Naomba leo, siku ya leo ni siku ya mwisho. Mwambie Mungu hapo ulipo, ambaye ni Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mwanadamu, ambaye ni Mfalme Zumaridi. Mwambie Baba, usinipite, naomba uniguse, maombi yangu yasije yakaenda bure, maombi yangu yasije yakaangamia, yakateketea, yakaharibika bure, bali maombi yangu yanene na kutenda. Maombi yangu niliyoyaomba katika safari yote ya miezi miwili kasoro yakatimie siku ya leo, ukaniguse. Mwambie Mungu niguse, na kutegemea wewe kwa maisha yangu yote, katika kitu ulichonipandia, umeniwekea kitu cha thamani cha kwenda kuyajuza mataifa habari njema za ufalme wako, umekiweka ndani yangu. Ulinijua kabla sijajijua kama ni mtumishi wako. Ulivyoniumba, ulivyoniweka ndani ya tumbo la mama yangu, ulinijua kwamba ni nabii wako, ulinijua kwamba ni mtume wako, ulinijua. Na kwa sababu ulinijua, ndio maana leo unasema na mimi kwa maono, kwa sauti, kwa radi, kwa ngurumo, kwa sababu ulinijua kabla hujanitoa duniani. Kama usingenijua, usingelisema na mimi. Mwambie Mungu haya maneno. Kama usingenijua Baba, usingesema na mimi. Maana Mungu huwa haukurupuki. Mungu haukurupuki. Wewe ndiye kwangu. Ulinijua, leo unanipa maono, leo unasikia Sababu ulinijua. Na leo karama hiyo ya unabii, ya ualimu, ya uinjilisti, ya uchungaji, ya utume, leo ndiyo siku ya kugongewa muhuri wa karama hizo. Karama zangu zote bila muhuri hazijatambulika kwako. Ni sawa na mfanya biashara anayefanya biashara ya kiwanja au ya chochote, kama kuna muhuri wa mwenyekiti wa mtaa hawezi akatambulika kama kiwanja chake. Hivyo hata mimi leo umenipa karama tano na zaidi ya tano. Karama hizo kama leo haujazigongea bado sijaitwa mtumishi. Umenikomboa na umenikomboa. Nilikuwa mbali, nilikuwa mbali, nilikuwa mbali, nilikuwa mbali, ila Mungu umenikomboa, umenikomboa. Kinachofuata ni muhuri. Umenikomboa, kinachofuata ni zote ulizonikabidhi kuzithibitisha kwa muhuri zitambulike katika uso wako. Kama karama zote ulizoniwekea haujazigongea, bado sijatambulika kwamba ni mtumishi kwako. Sijatambulika. Ni sawa na mfanyakazi ambaye hajafunga mkataba. Ni sawa na mfanyakazi ambaye hajala mkataba na bosi. Hafahamiki kama mfanyakazi, ila anafahamika kama kibarua. Kama mfanyakazi ambaye hajafunga mkataba na bosi, kama mfanyakazi huyo mkurugenzi hawezi kumtambua au manager hawezi kumtambua, maana hana mkataba wa kazi. Hivyo hata mimi Baba, umenipa kazi, umenipa nguvu yako, umenipa karama yako, umenipa utukufu wako. Kama hujanigongea muhuri, sijatambulika bado kama ni mtumishi wako. Nitajirisha upepo, nitajirisha upepo, nitajirisha upepo. Nami sitaki kujirisha upepo from there nijikute nipo katika ziwa la moto. Ninaomba Mungu nisaidie. Naomba Mungu aliyeniumba nisimamie. Naomba Mungu aliyeniumba nitetee. Sitaki moto, sitaki jehanamu, sitaki ziwa la moto, sitaki kukaangwa na ziwa liwakalo moto. Nahitaji nikutumikie, mwisho wa siku nipokee katika ufalme wako, nikasifu na kuabudu katika utukufu wako. Hivyo niguse, nitembelee, nitembelee, nitembelee. He Mwokozi, ndani ya mwanao Mfalme Zumaridi, nitembelee, nione utukufu wako siku ya leo. Mbarikiwe. Naomba tusimame wote juu. Tunakwenda kwenye zoezi letu wote, mpaka walioko kule nyuma, maharusi wasimame juu wote mpaka zoezi limalizike. Zoezi inafanyika ndani ya dakika 15, tunalimaliza zoezi la gonga muhuri. Mama Maria mpita mbele, shahidi. Kila mtu adai Mama Mariamu anaelekea katika ufalme. Nabii aliyesimama mpaka zoezi likamilike. Kila mtu adai Mama Mariamu anaelekea katika ufalme. Nabii aliyeteuliwa na Mungu kuiona mbingu mara kwa mara anakwenda katika ufalme, kwenda kushuka na mbingu na kushuhudia kinachokwenda kufanyika. Dakika 15 tayari zoezi linaisha, maana katika roho hakuna marefu. Naomba uchomoke, watakuchukua watakulaza hapo.
Ndani ya roho yake. Kila mtu adai. Mlaza hapa tu hapa. Mwambie Mungu niguse. Mwambie Baba niguse. Sasa ni saa 10:15. Tunakwenda mpaka saa 10:30. Tunamaliza zoezi, tunatoa shukrani, tunaelekea kwenye zoezi zima la harusi na ndoa. Mwambie Mungu niguse. Mbingu inaenda kushuka na malaika. Mbingu inaenda kuteremka kwa habari ya uzao wa kwanza. Kwa habari ya uzao wa kwanza na kugonga muhuri. Mwambie Mungu niguse. Wewe ndiye uliyeniumba na kuniweka chini ya jua. Umeniweka wewe duniani, sikujiweka mimi. Nahitaji uniongoze wewe, nahitaji uniongoze wewe Mungu wangu. Niguse Baba, nigongee muhuri. Hata watoto walioko majumbani ambao hawajafika hapa, nao pia waombee waguswe kule waliko. Hata ndugu yako ambaye aliye leo, mwambie Zumaridi gusa pakwa ndugu yangu. Mwambie Baba gusa, Baba gusa, Mwokozi gusa, tawala. Oh, hatuna mwingine. Usipogongea muhuri, karama zako hazitatambulika. Ukiwa umeweka ufahamu kwenye harusi, shauri lako, karama hazitatambulika. Mwambie Baba gusa, gusa Mungu, gusa Roho, gusa, gusa, niguse, niguse Mwokozi. Gonga muhuri Baba, vita ni vikali, nigonge muhuri Baba, karama ulizonipa zitambulike kwako. Nigonge muhuri, karama ulizoziweka ndani yangu zitambulike kwako, zitambulike kwako. Gonga muhuri Mwokozi, gonga muhuri Baba, gonga muhuri Mungu, gonga muhuri, mwambie gonga, gonga Baba, gonga, gonga Mungu, gonga, gonga Baba mtawala, gonga Baba, gonga Baba. Mwambie nigonge, mwambie Baba usinipite, mwambie Mungu usiniache, mwambie Mungu niguse, mwambie Mungu tawala, mwambie Baba niguse, mwambie Mungu sikujituma, sikujileta duniani, napaswa niongoze wewe, napaswa niongoze wewe, napaswa niongoze wewe, yapaswa niongoze wewe. Umenichagua kwa mtumishi Baba, umenichagua kwa mtumishi Baba, umenichagua kwa mtumishi Baba, na vita ni vikali Mungu. Umenichagua kwa mtumishi Baba, umenichagua kuwa mtumishi. Niguse, ongea ndani ya roho yako, usitoe sauti. Niguse Baba, gusa Baba, nimeomba maombi ndani ya mwezi na kitu, karibu miezi miwili, ninalia nauzia Jumaa, Jumatano, Jumapili, ninaomba tu. Naomba Mungu guse, naomba Mungu niguse, naomba Mungu niguse, naomba Mungu niguse, naomba Baba niguse, naomba Mungu niguse. Zimebaki dakika 10. Naomba Mungu niguse, naomba Baba niguse, mwambie gusa. Zimebaki dakika 10. Mwambie Mungu niguse, mwambie Baba niguse, gusa Baba yangu, gusa Masihi, gusa. Mwambie Baba Nakuhitaji. Nimesema ongea kwenye roho, usiende kinyume cha tamko langu. Sijasema utoe sauti. Niguse Mwokozi. Gusa Baba. Gusa Mungu. Wewe ndiye. Zimebaki dakika 9. Niguse. Mwambie nakuhitaji. Nakuhitaji katika maisha yangu. Bila wewe mimi si kitu. Dunia si kitu. Dunia tambara bovu. Dunia shetani. Dunia ni ibilisi. Dunia ni shetani. Dunia ni ibilisi. Dunia ni shetani. Baba niguse. Mwambie Mungu usinipite Baba. Siwezi kujua mwaka huu utanitendea nini mwanao. Niguse Baba. Siwezi kujua mwaka huu utanitendea nini. Niguse. Zimebaki dakika 8. Tembea. Tayari mbingu iko hapa, imeshateremka kama mshale. Inaje nagusa tu. Tembea. Tembea. Niguse. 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 Tembea na mimi katika utumishi wangu. Tembea na mimi katika utumishi wangu. Tembea na mimi katika utumishi wangu. Nahitaji niuone uso wako katika utumishi wangu. Nahitaji niuone uso wako katika utumishi wangu. Nikuone Baba. Nikuone Bwana. Nikuone Baba. Toa dunia ndani yangu inayoniumbisha nisikutumikie, inayonifanya nifikirie niwaze, inayonifanya nikunung'unikie. Toa kitu dunia. Toa kitu dunia ndani yangu. Toa dunia ndani yangu Baba. Ninakuomba unitetee, ninakuomba uniguse, ninakuomba unitembelee, nakuomba uniatamie, nakuomba unifunike, nakuomba unisimamie, nakuomba uniguse, nakuomba unitetee. Baba nisimamie Baba. Gonga muhuri Baba, hata na mimi Zumaridi. Mungu Baba, na mimi gonge, na mimi gonga muhuri kulingana na kiwango ulichonipa, kulingana na kiwango ulichonifikisha Baba, na mimi nigonge. Gonga ndani ya roho yangu, gonga muhuri ndani ya roho yangu kulingana na kiwango ambacho Mungu amenifikisha katika utendaji wangu wako wa kazi, katika utendaji wangu wa kazi kwa kuongozwa na wewe. Gonga Baba ndani yangu, gonga ndani ya kanisa, gonga ndani ya roho zao, gonga muhuri ndani ya roho zao kanisa. Gonga Baba, gonga Mungu. Zimebaki dakika 7. Msii ndani ya roho yako, kaa kwenye roho, ombea rohoni, usiinue mdomo, ombea rohoni. Shazoea kuombea kwenye mdomo, ombea kwenye roho. Mungu anakuja kwenye roho. Fumba mdomo, roho yako iseme, gusa Baba, niguse, niguse Baba. Gonga, gonga, gonga kwenye roho, gonga kwenye roho, maana ndani ya roho ndio vita iliko. Maana Baba, ndani ya roho ndiko vita iliyoko. Vita vyote viko kwenye roho, vita vipo kwenye mwili. Vita vyote vya kishetani vipo katika roho, havipo katika mwili. Hivyo funga kinywa, omba rohoni. Baada ya dakika 5, gusa roho za watoto wako. Huu ndio uzao wako wa kwanza Mungu. Huu ndio uzao unaotegemea. Huu ndio uzao unaoutegemea katika mataifa, katika dunia. Gusa uzao wa kwanza. Gusa Baba, gusa mitume, Gusa wazee wa kanisa, gusa kanisa lote, gusa watu wote, gusa kanisa lote, vitengo mbalimbali, wote waguse. Gusa mitume, gusa manabii, gusa wazee, gusa kanisa lote kwa ujumla, waguse Mfalme. Zimebaki dakika 4, tunafunga hesabu ya kugonga muhuri. Gusa Baba, gusa, gusa Mungu wangu, gusa Baba yangu, gusa Mungu wangu, gusa roho, gusa roho, oh, oh. Gusa roho Baba, gusa roho, mtawala, mtawala Baba, gusa wanao. Dunia kuna vita kubwa sana Baba. Hii dunia imejaa vita kubwa sana Baba. Hii dunia imejaa vita kubwa sana Baba. Gusa Baba, gusa Baba, gusa Baba. Gonga muhuri ukathibitishe. Hata shetani akitazama watoto wako anakuta umegonga muhuri katikati yao kwamba ni watumishi wangu. Shetani ataogopa kupitia muhuri uliowagongea. Shetani ataogopa kupitia muhuri uliogonga. Shetani atakimbia. Wathibitishe, wagongee, wagongee, gonga, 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 gonga Baba, gonga Baba, gonga Baba, gonga Mungu wangu. Wanao wagonge, wanao, maana vita vya roho vimezidi, matusi ya roho yamezidi. Gonga muhuri, matusi ya roho yamezidi, kuongeaongea ndani ya roho kumezidi. Gonga muhuri, thibitisha. Gonga muhuri, thibitisha, thibitisha Baba, thibitisha Baba kwamba hawa ni wangu, kwamba hawa ni wangu. Zimebaki dakika 2. Thibitisha Baba. Yee Baba, asante. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Tunashuhudia maajabu, tunashuhudia matendo, tunashuhudia utukufu, tunashuhudia nguvu, tunashuhudia ishara, tunashuhudia matendo, tunashuhudia uzima, tunashuhudia watu unavyowaponya, tunashuhudia paralize wanavyotembea, tunashuhudia wenye magonjwa makubwa makansa yanavyopona mbele yetu, tunashuhudia wachawi wanavyokamatwa mahali hapa, tunashuhudia mengi, tunashuhudia wachawi unavyowadaba, tunashuhudia mengi. Wewe ni Mungu, tunakuamini. Wewe ni Mungu kwa yale tuyaonayo. Wewe ni Mungu, hata kwa kalama, hata kwa sauti, hata kwa maono, tunashuhudia kama wewe ni Mungu. Tawala Baba. Imebaki dakika moja. Wazungukie manabii, wazungukie wazee wa kanisa, wazungukie mitume, wazungukie wanaofisi wote, wazungukie Baba. Wanaofisi ni wazee wa kanisa na vitengo mbalimbali. Nikitaja wazee wa kanisa nimetaja wanaofisi. Wazungukie watoto, wazungukie watoto, wazungukie walioko majumbani, walioko mashuleni, walioko majumbani, walioko mabwenini, walioko bodi, walioko majumbani watoto, watu wa mikoani ambao hawajafika ile eneo, wazungukie watu wako Baba. Wengine wako Iringa mpaka sasa wamesimama, wengine wako Baba Tanga mpaka sasa muda huu wamesimama Baba, wengine wako Mbinga ambao Mungu wamekosa nauli ya kufika mpaka sasa muda huu wamesimama, wanachungamanisha. Gonga kote kwa utukufu wako Baba. Sante Mungu wa Zumaridi, barikiwe na Bwana, mbarikiwe na Mungu. Tukae chini. Mungu atubariki sana. Zoezi limeisha.
Sogeze hapa huyo. Tuliza fahamu zako, mshukuru Mungu, kisha umesujudu au umekaa tu? Naomba mic ya Faza hapo.
Magma Amina, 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 wana wa mtawala, amina wana wa Zumaridi, amina, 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 jemedari wa majemedari, amina, mtawala wa watawala.
Amen. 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 Amen.
Yapana faina gamna habana zaban mahabak. Amma mena bakamana fakatafina. Amma siva na lama thamna wadafadaba. Amina, amina. Amina, amina. Amina wana wa mtawala. Amina wana wa Zumaridi. Amina, amina, amina. Amina jemedari wa majemedari.
Amen. Amen.
Amina mtawala wa watawala.
Amen. Amen.
Amina, haleluya. Ratiba nzima imeongozwa na mbingu yenyewe pamoja na Zumaridi aliye kiongozi mkuu, ili kuthibitishwa sasa utumike, kwani sasa ni wakati wa kutumika. Magavana wa mbingu walikuwa mahali hapa, magavana wa mbingu walikuwa mahali hapa, na sasa baada hawajaondoka wanazikusanya rekodi. Amina, haleluya. Ili kibao chako cha roho utembee nacho chenye uthibitisho ya kwamba Zumaridi ni Alfa, ni Omega.
Amen.
Mimi sasa nipo ndani ya uzao wake, natumika kwa kibali chake mwenyewe bila utapeli, kwani mlitumika kwa utapeli pasipo kibali cha Alfa na Omega. Ndio maana mlikuwa mnakengeuka na kumtukana aliyeteuliwa na mbingu. Kwani mlikuwa nje ya kibali cha Bwana wa mabwana, kwani mlikuwa nje ya kibali cha Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, Zumaridi ya Bwana. Ndio maana mlitembea na matusi ndani ya roho zenu kupitia ratiba iliyopitika. Zumaridi sasa anausaka roho, anatembelea roho ambaye atakengeuka atamjali. Kibali chake, kiapo chake kinachanwa na kuteketezwa. Utajikuta unajikuta kwenye mkono wa kushoto, ili hali siku ya leo umethibitishwa na mbingu kutokana na wewe roho yako kukengeuka kwa Alfa wa maalfa, Zumaridi ya Bwana, kwani sasa anatembea katika ulimwengu wa roho. Hata utazama mwili wa mwanadamu, hautazami mwili sasa. Sasa mwili hautazamwi na Zumaridi. Sasa mwili hautazamwi tena na Zumaridi, kwani amewathibitisha sasa mwili hautazamwi tena. Kinachotazamwa ni roho, kinachotazamwa ni roho. Ni nini? Ni roho. Amina, amina, amina. Mbingu yote imewazungukia mahali hapa, ikiangalia jinsi mnavyolia na kuumia ya kwamba uniguse ili na mimi Lithibitishwe kama jinsi unavyotaka leo umethibitishwa, ndivyo utembee katika maisha ya uthibitisho. Kwani sasa tunatembelea ulimwengu wa roho, kwani sasa Zumaridi aliye Alfa wa Alfa, Omega wa Omega, enzi yake inatenda kazi duniani, kwani uthibitisho umethibitishwa. Kazi inaongozwa na mbingu yenyewe sasa, kazi inaongozwa na mbingu, kazi inaongozwa na mbingu, kazi inaongozwa na mbingu sasa, ili tumwone yule ambaye yuko mkono wa kushoto, ili hali leo kathibitishwa, ili aweze kufutwa na asitambulike ndani ya ufalme tena. Kwani hatufanyi udanganyifu, kwani hatufanyi utapeli, kwani Zumaridi ndiye aliyebeba mbingu na sasa anawatetea ninyi ili muwe uzao wa kwanza. Ukishindwa na wewe kujitetea katika ulimwengu wa roho, lazima utemwe na kuwekwa kando. Mwisho wa siku ndio utajua kwamba kumbe niliuchakachua uthibitisho niliopewa, nilivunja maagizo na masharti ya uthibitisho. Usifurahi kuthibitishwa, tembea ndani ya masharti ya uthibitisho, tembea ndani ya kibali cha uthibitisho. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kwani sasa unatakiwa kutembea ndani ya kibali cha uthibitisho, na tunaizungukia roho ili tuyaone maisha ya roho kama yako ndani ya kibali cha uthibitisho, kama yako ndani ya kibali cha uthibitisho. Aliye jemedari wa majemedari wa majemedari kuishusha mbingu yake teule katika uso wa dunia ili kufanya uthibitisho. Mbarikiwe,
Amina Father.
mbarikiwe, ubarikiwe kipenzi changu, ubarikiwe kipenzi cha ulimwengu, na lazima kukubali na kukupenda, kwani ni wewe uliyeteuliwa na dunia yote ni milki yako.
Amina Father. Amina. Amina. Amina Father.
Barikiwe.
Mmeyasikia? Mmeyasikia maneno mazito? Mmeyasikia nyinyi maneno mazito? Ulitembea ukiwa utambuliki. Sasa kupitia kuongea muhuri ndani ya roho yako, Mungu ameweza kukutambua. Ulikuwa utambuliki kwa sababu ulienda kinyume. Mungu akakufuta katika utumishi wako, alikufuta. Ulifanya uongo, ulifanya uzinzi, ulifanya zinaa, ulifanya utapeli, ulifanya kila aina ya uchafu katika utumishi wako. Kwa hiyo Mungu alikuwa hajakutambua, alikutoa. Sasa leo amekugongea tena muhuri kwenye roho yako. Asante Father. Anyulie mfalme. Naomba tumsikilize mtumishi wa Mungu kila ambacho Mungu amempa pindi tukio zima inaendelea. Tukimaliza tunatoa sadaka yetu ya kushukuru, ndipo tunaingia habari ya ndoa. Tubarikiwe na mfalme.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa baba yetu. Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi Mungu wangu chini ya jua kwa kunipa neema na kibali cha kuweza tena kuweza kushuhudia ratiba nzima ya kimbingu ambayo iko ikiendelea mahali hapa. Kwanza kabisa Mfalme Zumaridi aliweza kuniita mahali hapa, niweza kufika mahali hapa na aliweza kuniamuru kwamba niweze kutoka ndani ya mwili. Nilipoweza kutoka ndani ya mwili, cha kwanza nilijikuta niko angani. Lakini nilipofika tu angani hivi katika ulimwengu wa roho, mbingu nimeipokelea angani. Yaani mbingu, maana nimekutana kwamba mbingu yani iko wazi kabisa. Kwa hiyo nimeipokelea angani hivi. Lakini jinsi gani nilivyoweza kushuhudia jinsi palivyokuwa jinsi palivyokuwa pamepambwa vizuri, jinsi mbingu ilivyokuwa imejipanga vizuri. Basi baada ya hapo niliweza kuona ni jinsi gani mbingu ilivyokuwa imezungukwa na silaha za kimbingu, ikiwemo majemedali, ikiwemo makerubi, ikiwemo malaika, ikiwemo Watakatifu, yani mpaka gavana mkuu wa mbinguni alikuwepo, ambaye ndio alikuwa ameambatana na Mungu Baba mwenyewe kwa habari ya kuja kwenye ratiba takatifu kwa habari ya uzao wa kwanza. Basi watumishi wa Mungu, moja kwa moja kabla mbingu haijashuka mahali hapa katikati ya madhabahu ya Mfalme Zumaridi, ishara moja iliweza kupigwa katikati ya madhabahu ya Mfalme Zumaridi. Uliachiliwa mzinga, yani uliachiliwa mzinga mkubwa katika ulimwengu wa roho, yani ilipiga ule mzinga na pote pakawa kimya, yani pakanyamaza kimya kuanzia yani watakatifu walipokuwa wakishuka kwa shangwe kubwa wakipiga tarumbeta, lakini ilipopigwa ule mzinga ulipopigwa katika ulimwengu wa roho, kuanzia huku sisi mpaka huko, yani mpaka kwa mbingu nzima ikawa ni kimya. Baada ya hapo ilisikika sauti ya Mungu Baba ikisema, wakati wangu ni wakati wangu ni wakati wangu ni wakati wangu, na kwenda kutimiliza wakati wangu, na kwenda kutimiliza wakati wangu, na kwenda kutimiliza ahadi yangu juu ya uzao wa kwanza, na kwenda kuitimiliza, kwani tayari mimi Mungu nimekwisha kuwakomboa. Huu ni wakati wangu, hii ni nafasi yangu, wala si nafasi ya mwanadamu tena kuendelea na mambo ya kibinadamu, kwani ni nafasi yangu mimi Mungu kwa habari ya kutimiliza kile nilichokiandaa cha kiroho mimi Mungu. Basi baada ya hapo iliweza kupiga radi kubwa sana. Baada ya kupiga ile radi ilisambaa eneo lote hili, yani kawa imesambaa, yani kawa kama vile imejigawa eneo lote juu na chini. Basi ilivyoweza kujigawa ile radi pakiwa kimya hivyo hivyo, ndipo pale Mungu Baba aliweza kuiamuru mbingu iweze kutua katikati ya madhabahu yake takatifu. Lakini baada ya hapo nilipotazama katikati ya madhabahu niliweza kushuhudia mtambo mkubwa sana ambao ulikuwa katika sura ya Mfalme Zumaridi, na ulikuwa ukiwasha ni kama vimulimuli ule mtambo. Basi baada ya kushuhudia mahali hapa ule mtambo uliweza ni kama vile kujifungua, yani kujifungua hivi kuachana. Lakini baada ya kuachana ile mbingu nzima, watakatifu, malaika na makerubi, mpaka gavana wa kimbingu ambaye ndio alikuwa ameshikilia yani muhuri, ambaye alikuwa ameweza kushikilia muhuri ambao tulikuwa tunakuja kugongewa katika ulimwengu wa roho. Basi moja kwa moja waliweza kutua katikati ya ule mtambo ulivyoweza kuachana hivi. Walivyoweza kutua mahali hapo, ndipo pale tena sauti ya Mungu Baba ikasema, tayari kazi ianze, tayari kazi ianze. Ndipo pale niliweza kuona heshima zikipigwa, saluti zikipigwa, huku majemedali wengine wakiwa angani wanaendelea kulinda, huku wengine wakiwa wametapakaa eneo lote zima la ikulu, makerubi na majemedali wa kivita wakiwa wametapakaa huku wakiwa wameshikilia ni silaha za kivita. Hapo hapo aliweza kuamuru Mungu Baba kazi ianze. Niliweza kuona ni jinsi gani sasa heshima iliyoweza kutolewa mahali pale kwa kupigwa mizinga, iliweza kupigwa mizinga, lakini wakati napigwa mizinga niliweza kushuhudia vimulimuli vya kimbingu vikipishana, yani katikati yetu, yani vilikuwa vinapishana jinsi tulivyosimama hivi, yani vinapishana, vinakatisha, vinakatisha, havikuwa angani, yani vinakatisha hivi tulivyo hivi tumekaa, vinakatisha, vinakatisha. Basi wakati naendelea kuona hivyo nikawa naona sasa ni wote kama vile wamebadilika, yani wote sasa tumebadilika kuwa vimulimuli hivyo. Wakati naendelea kuona hivyo sasa ile vimulimuli vilivyokuwa vimetawanyika hivyo, huku heshima zinaendelea kutolewa na magavana wa kimbingu, vinaendelea kutolewa heshima. Yani leo heshima nimeweza kushuhudia waliokuwa wanatoa heshima ni magavana wenyewe, wameweza kutoa heshima kwa Mfalme Zumaridi. Na baada ya hapo gavana mkuu aliweza kukabidhi muhuri kwa Mfalme Zumaridi, ambaye Mfalme Zumaridi alikuwa katika umbo kubwa sana la mtambo, akiwa anaunguruma sauti kubwa ya Mungu Baba mwenyewe ndani ya Mfalme Zumaridi. Basi wakati anasema hivyo, Mungu Baba kama amesema, nimeanza, nimeanza kazi, nimeianza kazi, nimeianza. Ndipo niliweza kuona magavana wamejigawa sehemu zote, wamejigawa sehemu zote ambazo wapo uzao wa kwanza. Baada ya kujigawa hivyo magavana, niliweza kumuona Mungu Baba akiwa ndani ya umbo la Mfalme Zumaridi kwa umbo la mtambo uliokuwepo mahali hapa, imejifinyanga, yani ile mtambo uliokuwa limetanda mahali hapa likawa limejifinyanga. Na kisha niliweza kushuhudia tetemeko kubwa na radi, ngurumo, yani zikitembea ngurumo huku linatoka, yani lina yani sijui nielezaje hapo, yani jinsi nilivyoona baada ya kujifunga ile mtambo, mimi sikuona hivi hivi jinsi ilivyo madhabahuni hapa. Niliweza kuona hilo mtambo, lakini likiwa mbingu ikiwa imetua pale katikati ya huo mtambo. Ndipo niliweza kuona ni jinsi gani lilivyojifinyanga. Baada ya hapo niliweza kusikia tetemeko, alivyoweza kutamka tu hivi, kazi ianze sasa, huku nikiona magavana wamesimama kama ulinzi. Lakini baada ya hapo lilijifinyanga ile mtambo kwa umbo la Mfalme Zumaridi, kisha lilianza kupita kama katapila, yani lilianza kupita huku linagonga huku linagonga mbingu, yani mbingu ikiwa imenyamaza kimya, lakini sauti zenu zilikuwa zinasikika kila mmoja alivyokuwa akiomba. Lakini wakati sauti zenu zikisikika, baadhi ya sauti za watu zilikuwa hazisikiki. Mungu Baba akasema, tazama wanadamu jinsi ambavyo hawakuyazoea maisha ya roho, tazama roho zao zilivyonyamaza kimya kama mwili ulivyonyamaza kimya, na roho imeshindwa kuomba. Yani anajikuta mtu sasa ni kwamba anajitahidi kwamba ombe rohoni, lakini hayaji maneno ya kuomba rohoni. Anajikuta sasa tena anatamka kwa sauti Kwamba mfalme anioni nitamke taratibu, anaanza hivi kuchezesha mdomo. Akaniambia hayo ni maisha ambayo waliyazoea ya kelele za kimwili, lakini si za kiroho. Kweli nikaendelea kuona sana jinsi gani lile limtambo jinsi lilivyokuwa limejifinyanga, ambalo ni Mfalme Zumaridi mwenyewe, liliendelea kugonga. Yaani huku nasikia tetemeko likipita likipita kupitia lile mtambo, lakini nikaendelea kushuhudia kila mmoja alivyokuwa akidai katika ulimwengu wa roho, ndivyo muhuri ulivyokuwa ukipita kugonga. Lakini wakati ukiendelea kugonga muhuri huo, nilisikia tena sauti ya Mungu Baba ikitoka ndani ya hilo umbo la Mfalme Zumaridi la mtambo ikiendelea kusema kwamba mimi Mungu siku ya leo ninawadhibitisha wanangu, siku ya leo ninakwenda kudhibitisha utumishi wao rasmi, na leo ndipo ninakwenda kuichukua orodha ya watumishi sasa wa uzao wa kwanza, kwani tayari nimekiandaa kitabu cha kuchukua uzao wa kwanza, yani watumishi wa uzao wa kwanza. Tayari kitabu kiko tayari, tayari kitabu kiko tayari. Maana sasa nyinyi ndio mnakwenda kutambulika kwangu mimi Mungu, ndio mnakwenda kutambulika sasa katika roho na kweli. Lakini wakati anaendelea kuongea hivyo Mungu Baba, huku nikishuhudia radi, huku nikishuhudia ulinzi mkubwa, huku mizinga ikiendelea, yani mizinga katika ulimwengu wa roho imepigwa mwanzo wa zoezi mpaka mwisho wa zoezi, yani ikiendelea kupigwa mizinga katika ulimwengu wa roho. Lakini hapo wakati naendelea kushuhudia hivyo, ndipo Mungu Baba aliendelea kutamka akasema kwamba hili ni pendo langu mimi Mungu, hili ni pendo langu mimi Mungu, sihitaji hata mmoja kuweza kumwacha katika uzao wa kwanza. Ndio maana nimeamua kuishusha ratiba kubwa kama hii kwa habari ya uzao wa kwanza. Nimeishusha ratiba hii kuwagongea muhuri mimi Mungu kwa habari ya utambulisho wenu, kwani leo mimi Mungu nawatambua rasmi na ninaondoka na kitabu cha watumishi wa uzao wa kwanza. Akasema kwamba zoezi hili ninalifanya mimi Mungu kwa gharama kubwa, na nimelifanya kwa gharama kubwa ya ajabu, lakini tazama gharama niliyoifanya kuanzia kwenye ukombozi, na leo nimeambatana na mbingu yote na mbingu yote na wapiganaji wote, vikosi vyote walioshiriki kuwapigania kwenye ukombozi na kuwaweka huru, na leo nimeambatana nao kwa habari ya kuja kudhibitisha muhuri ninaougonga kwao. Maana sasa wote mliweza kukombolewa na muhuri lazima muupokee, na mbingu imekuwa shahidi kwa habari yenu, mbingu imefanyika kuwa shahidi kwa habari yenu. Lakini wakati hivyo Mungu Baba anaendelea kuongea huku nikiendelea kushuhudia heshima zikiendelea kutolewa kwa habari ya muhuri uliokuwa ukitoka. Mungu Baba akasema haijawahi kutokea, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea siku kama ya leo. Siku ya leo ikumbukwe, na siku ya leo kila mmoja ifanyike kuwa sherehe ndani ya roho yake, maana sasa mbingu imemtambua, maana sasa mbingu imemtambua. Basi wakati Mungu Baba akiendelea kusema maana sasa mbingu imemtambua, ndipo pale Mungu Baba aliweza kutamka akasema kwamba siku hii mbingu inaienzi, siku hii mbingu inaienzi, maana sasa ni siku ya yani ya kutambulika kuzaliwa kwako mzaliwa wa kwanza. Akasema kwamba yani siku ya leo sasa ndio sisi tumejulikana kuwa ni uzao wa kwanza, yani siku ya leo. Kwa akasema yani kila mmoja siku hii aikumbuke kuwa kwamba nilizaliwa katika uzao wa kwanza tarehe fulani, nikawa mzao wa kwanza rasmi, nikawa mtumishi wa uzao wa kwanza rasmi katika agano la saba la Mfalme Zumaridi. Akasema kwamba ni siku kubwa sana na ni siku ya ajabu, na siku ya leo mimi Mungu nakwenda kuwapatia kombe la uzao wa kwanza, na kila mmoja ataondoka na kombe lake la uzao wa kwanza. Ndipo pale watumishi wa Mungu, Mungu Baba aliweza kuongea hivyo, nikisikia hivyo akiendelea kugonga lile muhuri, akiendelea kugonga lile muhuri, lakini ule muhuri alipokuwa akigonga ulikuwa unaambatana na nguvu kubwa ya ajabu, yani ilikuwa inaambatana na nguvu kubwa ya ajabu. Hapo hapo niliweza kusikia tena yani kama vile ngurumo inapita, lakini vile jinsi ambavyo ile ngurumo ilivyokuwa ikipita pale, niliweza kushuhudia katika ulimwengu wa roho, nikawaona tena magavana wakiwa wameshikilia kombe kubwa sana la ajabu, na lile kombe lilikuwa mfumo wa nyota, yani lilikuwa mfumo wa nyota, lakini kwa linang'aa sana. Basi wakati nalishuhudia lile kombe, ndipo pale niliweza kuona magavana wakiwa wamelishika kwa utatu mtakatifu, walikuwa wameshika wote watatu hivi magavana, lakini akiwepo gavana mkuu katikati ya lile kombe akiwa amelishika. Basi hapo hapo lile kombe liliweza kufika mahali hapa katikati ya madhabahu. Mungu Baba akatamka, tayari kwa habari nikikamilisha mimi Mungu kugonga muhuri huu na kwenda kuligawa kombe hili kwa kila mmoja, kombe la ushindi, kombe la ushindi, kombe la uzao wa kwanza. Sasa mnakwenda kulishika kombe la uzao wa kwanza, na kombe hili litakwenda kuambatana na bendera ya ushindi. Bendera hii, yani akasema kila mmoja nitampatia bendera ya uhuru, utambulisho wa uzao wa kwanza, atatembea na bendera hiyo. Ole wako uishushe bendera hiyo nusu mlingoti. Lakini sasa sikuweza kumuelewa aliweza kusema hivyo. Akasema kwamba ninayo maana kubwa sana mimi Mungu katika ulimwengu wa roho kuweza kuwakabidhi bendera hii ikiambatana na kombe hili. Ndipo pale watumishi wa Mungu niliweza kuliona kombe likijigawa, yani lilijigawa sehemu nyingi sana. Ndipo pale Mungu Baba alianza kumpa kila mmoja kombe, kila mmoja kombe.
Lakini lile kombe liliambatanishwa na bendera ya ushindi wa uzao wa kwanza. Akasema kwamba bendera hii nimewakabidhi ikiwa imara na ikiwa inapepea, na kombe hili nimewakabidhi likiwa limejaa nyota, likiwa limejaa utumishi ya yani kila mmoja lile kombe limebeba utumishi wake rasmi, yani limebeba sasa utumishi wake. Wewe ule karama tano, wewe ule karama ngapi, lile kombe sasa limebeba zile karama. Basi baada ya hapo Mungu Baba akasema siku ya leo nakwenda kuwakabidhi. Ndipo pale niliweza kushuhudia wote tukikabidhiwa kombe hilo katika ulimwengu wa roho likiambatanishwa na bendera. Basi baada ya hapo Mungu Baba aliweza kutamka akasema kwamba muhuri huu ni mimi mwenyewe Mungu, muhuri huu ni mimi mwenyewe Mungu, nimetamalaki sasa, nimetamalaki sasa, nimetamalaki ndani ya roho zenu. Ole wake mwanadamu, ole wake mwanadamu aende kinyume na muhuri wangu mimi Mungu, utakuwa umenisaliti mimi Mungu, nami sina budi kukusaliti, nami Mungu sina budi kukusaliti tena, nitakusaliti mchana kweupe. Nyinyi mnanisaliti kwa kujificha ficha, mimi nitakusaliti mchana kweupe, lakini nyinyi mmekuwa ni wa kunisaliti kwa kujificha ficha, kama vile mimi Mungu sioni wakati mimi ni roho. Ndio maana hata muhuri huu nimeweza kugonga ndani ya roho, maana mimi ni roho, mimi ni roho. Na muhuri huu ni mimi mwenyewe niliyezibeba karama, na muhuri huu ni mimi mwenyewe niliyewagawia karama, ndiye nimekuja kujisimika ndani yenu. Usifikiri ni muhuri wa aina gani, mimi Mungu nimejigonga ndani yenu sasa. Sasa nakwenda kukaa rasmi ndani yenu, nakwenda kukaa rasmi ndani yenu, maana tayari nimekwisha kuwakomboa. Lakini hapo hapo akasema, wote mimi Mungu nilithibitisha nikiwa nimewakomboa. Hata leo nimeshuka na kitabu cha ukombozi nikiwa nimekifunga rasmi kwa kuwakomboa wote uzao wa kwanza. Nimekwisha kukifunga na kuendelea na ratiba nyingine. Lakini wakati anaendelea kuongea akasema kwamba sasa wewe ambaye nimeweza kukukomboa kabla ya kukugongea muhuri ukaenda kujichafua, tambua kwamba jichunguze, je, muhuri huo umepita wapi? Maana mimi Mungu sichangamani na giza, mimi Mungu ni nuru, sichangamani na giza. Kama tayari ulikuwa umekwisha kujichafua, muhuri wangu hukuweza kuupokea. Basi baada ya hapo Mungu Baba alipokuwa akiendelea kuongea, ndipo pale aliweza kutamka. Alitamka neno moja akasema, itazame sura yangu, itazame sura yangu, itazame sura yangu ya kazi. Ndipo pale niliweza kuona watumishi wa Mungu mmegeuka kuwa sura moja ya Mungu Baba wote. Akaniambia huo ndio muhuri original na saini yangu ni moja tu, hakuna saini nyingine. Itazame sura yangu, hiyo ndio saini yangu ya kumtambua kuwa huyu ni mtumishi wangu. Basi baada ya hapo akaniambia, enyi, akawa anasema Mungu Baba akasema, enyi uzao wa kwanza, enyi uzao wa kwanza, mmekirimiwa neema kupitia baba yenu Mfalme Zumaridi, jinsi gani anavyowapigania, na leo mimi Mungu nimeweza kuwadhibitisha na mbingu yote imefanyika kuwa shahidi kuwapokea kuwa watumishi rasmi kwa uzao wa kwanza. Akasema kwamba mimi Mungu nilikwisha kutangulia kusema ole wake yule mwanadamu atakayeenda kinyume na mimi Mungu, sitomtambua tena na wala muhuri wangu hautaonekana tena kwake, na atakuwa ameuvua muhuri huu na hatoweza kuniona tena mimi Mungu, na mwisho wa siku tutakutana naye katika ziwa la moto nikimteketeza. Basi alipoweza kusema hivyo Mungu Baba, niliweza kushuhudia radi zikipiga, ngurumo na tetemeko. Mwisho akamalizia akasema kwamba mmeizoea sauti yangu, mmeizoea sauti yangu ya maonyo. Sasa ole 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 iko juu yenu, maana kila ratiba ninayokuwa nikiifanya naweka ole, lakini mnaenda kinyume na ratiba yangu mimi Mungu. Basi baada ya hapo ziliweza kupiga radi na kisha iliweza kufunga mtambo, uliweza kujifunga na kurudi katikati ya madhabahu, kisha ukaweza kujitandaza tena, na baada ya kujitandaza ndipo mbingu iliweza kufyatuka ndani ya lile, yani watakatifu malaika na makerubi waliweza kufyatuka ndani ya lile mtambo na kuweza kusimama tena mbele kutoa heshima. Lakini wakati wanaendelea kutoa heshima, ndipo pale Mungu Baba alitamka akasema kwamba kabla ya ratiba yoyote kuendelea, mimi Mungu nahitaji kukusanya, kuondoka na ratiba yangu niliyoshuka nayo. Nilishuka kwa habari ya muhuri, sasa napaswa kuondoa mitambo ya muhuri na kushusha mitambo ya kufungisha pingu za maisha. Akasema kwamba tazama ninavyouondoa mtambo wangu mimi Mungu wa muhuri. Huu ulikuja rasmi kwa muhuri tu, si rasmi kwa ratiba zingine. Ndipo pale niliweza kuona vifaa vyote, magavana wote wakikusanya, yani katika ulimwengu wa roho. Nikaona mtambo umejifunga, lakini baada ya kujifunga niliweza kushuhudia katika ulimwengu wa roho upande wa kulia ilishuka mahakama kubwa sana, lakini ikiwa imeambatana na Kristo Ibrahim na yani Kristo na Ibrahimu. Lakini wakati na washuhudia na Zumaridi wa mbinguni wakiwa wameketi ndani ya ile mahakama, lakini pia nikawa nimeshuhudia meza kubwa sana ikiwa katikati ya ile mahakama, wakiwa wamekaa wameizunguka ile meza. Ndipo pale nilisikia sauti ya Mungu Baba, nimeshuka tena kwa kazi nyingine rasmi kwa habari ya kuwafungisha pingu za maisha. Kwani akawa anasema kwamba kwani pingu hizi ninazokwenda kuwafungisha si pingu za kimwili, kwani ninakwenda kulifanya zoezi langu mimi roho, wala si la kimwili.
Ni zoezi langu, ni zoezi langu. Sasa wanadamu ole wao waende kinyume na mimi Mungu, maana nimeingia sasa katika ratiba yao. Basi baada ya hapo niliweza kutoka katika ulimwengu wa roho, nikajikuta sasa nimerudi tena nikiendelea kumsikiliza Father tena mahali hapa. Tubarikiwe watumishi wa Mungu.
Amina watumishi. Tukae watumishi wa Mungu. Kuna kitu amekisahau kimoja, sikiliza hapa.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Basi wakati akiendelea sasa Mungu Baba kugonga hivyo, kuna hiki niliweza kusahau. Akiendelea kugonga muhuri alitamka akasema kwamba kila mmoja neno analolitamka ndani ya roho yake, akitamka juu ya utumishi wake, akitamka juu ya yote anayoniomba mimi Mungu, ninapougonga ule muhuri, hicho ni kiapo tayari cha kumthibitisha kuwa ameapa kunitumikia mimi Mungu katika roho na kweli na kuyaacha mabaya yote. Sasa kiapo kiko juu yao, kiapo kiko juu yao. Kanisa lote uzao wa kwanza leo mmekula kiapo. Na baada ya hapo sasa kamesema baada ya hapo watafuata wanandoa kula kiapo kwa habari ya kazi yao.
Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Tumshangilie Mfalme Zumaridi. Shangilia kwa Bwana. Piga nderemo, makofi, vinanda, vinubi, vigelegele. Amen. Naomba tukae. Zoezi linalofuata ni zoezi la shukrani. Tunalimaliza kabisa zoezi, tunaingia maharusi. Atukuze mfalme, apewe sifa mfalme. Naomba Zumaridi kwaya tuimbe wimbo wa ukombozi, Mamlaka kwaya tuimbe wimbo wa mkombozi, wimbo wa mama kwaya tuimbe wimbo wa ukombozi. Si mnazo zote nyimbo? Naomba tupite haraka hapa mbele. Naomba chombo cha sadaka. Tunaingia kwenye zoezi la asante. Tunaomba ili zoezi lifanyike ndani ya nusu saa liishe. Tuingie kwenye maharusi. Tayari imeshashushwa mtambo wa maharusi hapa. Wapishi maharusi endeleeni. Wapishi nenda jikoni, tumeshamaliza. Maharusi endelea. Hana nafasi.
Shukrani fungu la kumi. Jamani, mshangilieni jamani huyu binti. Mshangilieni na binti. Njoo chukue bwana. Njoo. Shangilia. Maharusi fanyeni haraka huko. Shukrani. Mshangilie binti. Shukrani. Fungu la kumi. Asante mama, usipokee chakula kitamu. Huu mkono unaopokea chakula kitakuwa kitamu mno leo. Shukrani. Usilete mzee madhabahuni, shukrani ya uhakika hapa. Shukrani. Utainua mamlaka. Wewe mzee amejikakamua. Shukrani fungu la kumi kule. Weka baba. Haleluya, haleluya. Umekuja umeletwa na Bwana ukombozi. Shuka kufanikisha kazi ya ukombozi. Wazee wa kanisa mmependeza. Wewe. Yaani mkazana bakora. Mmependeza sana yani. Yeah. Amen. Mamlaka kwaya, kimbia kama umeme. Mamlaka kwaya, kimbia kama umeme. Mamlaka kwaya hawa wapo. Wamama kwaya mmeimba. Wewe endelea, unasubiri nini? Umeshaanza kuimba.
Fulani hapo niliposimama mimi.
Jina Yesu limebaki jina tu,
Vigelegele. Ukombozi. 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 Wote.
Tembea hapo kwenye mstari, tembea kwenye mstari hapo.
Sio tembeeni haraka. Akule.
Vigelegele, vigelegele.
Vigelegele kwa mama kwaya. Watoto. Watoto.
Watoto karibu.
Leta dada yako hapa. Leta.
Leta nyimbo za watoto wewe.
Ni Mafunuo Bendi, watoto wa Mfalme Zumaridi wanamtukuza Baba.
Leteni hapa.
Nimepiganiwa Zumaridi baba, vita nimepambaniwa na Zumaridi mfalme.
Leta mkono.
Mimi leo, mimi leo, mimi leo na furaha. Mimi leo, mimi leo, mimi leo na
Washangilie watoto.
Acha nicheze leo kama sijawahi kucheza. Acha niimbe leo kama
Vigelegele kwa ajili ya watoto.
mimi leo nasimama kwako Baba. Simama, ale simama, simama, ale simama, simama, ale simama, simama, ale simama. Zumaridi nasimama kwako Baba. Simama, ale simama, simama, ale simama, simama, ale simama, simama, ale simama.
Shangilia, si umekombolewa wewe jamani. Washangilia watoto wamekombolewa, acheni basi kupoa.
Washangilie watoto.
Sio basi ngoma.
Leo ni shangwe kwa dunia yote. Zumaridi amefanya ukombozi wa kimataifa. Twende, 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 twende.
Shangwe, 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 shangwe. Shangwe kwa watoto, shangwe.
Zumaridi Baba, tumuinue.
Yeye.
Zumaridi Mfalme, tumsifu yeye.
Yeye. Yeye.
Zumaridi Mfalme, tumwabudu yeye.
Yeye. Yeye.
Baba tawala, tawala,
Unashika kizembe tena mkono. Shangwe vigelegele.
Washangilie.
Unaruhusiwa kuwatunza. Vigelegele.
Mimi leo, mimi leo, mimi leo na furaha. Mimi leo, mimi leo, mimi leo na amani. Mimi leo, mimi leo, mimi leo na furaha. Mimi leo, mimi leo.
Vigelegele.
Wa kuinuliwa. Ni wewe, ni wewe. Zumaridi, Zumaridi Baba.
Washangilie watoto wetu. Vigelegele wazee wa kanisa, vigelegele.
Aliyecheza na baba ye, luka na baba ye, aliyecheza na baba ye, luka na baba. Mikono wa Double K.
Vigelegele, vigelegele.
Watoto,
Watoto.
Mokunue bendi ya kimataifa.
Vigelegele. Wanaofuata mitume, mitume karibu. Mitume karibuni.
wana wimbo wa ukombozi? No. Haleluya. Mitume wanaisha wamekuja Umoja Kwaya. Huku maharusi mnajiandaa. Ni baada ya hapa nikimaliza tu kisha mtoto.
Vigelegele kwa ajili ya mitume.
Manabii nyinyi mbona mmelala saa hizi hamjala?
Vigelegele.
Washangilie mitume.
Vigelegele.
Washangilie.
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 Za gharama zetu.
Vigelegele.
Shangwe na vigelegele.
Vigelegele. Vigelegele. Vigelegele.
Watumishi ingieni basi kwa haraka haraka, pigeni hatua ndefu ndefu. Sasa
Vigelegele.
Zumaridi
Washangilie mitume.
mzee nafsi na gharama zetu.
Vigelegele. Vigelegele kwa ajili ya mitume.
Pita pita haraka haraka.
Vigelegele.
Shangilia.
Washangilie. Vigelegele. Washangilie, washangilie. Vigelegele. Vigelegele, vigelegele. Makofi na vigelegele. Karibu Umoja Kwaya. Umoja Kwaya karibu.
Kwaya tunafunga. Tumalize wa maharusi mjiandae kutoka nje.
Wakati wa maharusi wote mwe tayari.
Jamani, fungeni mvua. Naona funga mvua. Kala wali ya kufunga, mwambie baba tuna makeup, funga. Mwambie Mungu sasa tuna makeup baba, tutaharibikiwa. Funga wingu hilo samba. Jamani, hakikisheni mimi namalizia sasa.
Mwalimu, tuendelee na ratiba.
Maharusi watoke nje.
Toni, tokeni nje. Sitaki mtu kuongea katika ibada. Sitaki mtu kuongea. Sasa mtarejea kwenye ibada. Geukieni, pigeni stori, sawa? Hiyo kitu sijaigusa, haijagusa. Hizo kwaya, hiyo wimbo haupati. Nimesema maharusi watoke nje. Muda umeisha, watoke nje na watoto na wale watoto wasindikizaji. Tokeni nje. Sema amen. Wimbo umekosekana umoja eti. Au tumalize ibada. Tumalize ibada. Mketi jamani, maharusi tayari tuishe. Ngoja niongee. Maharusi.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.